Mzee wa sports.
Yeah.
Nilikuwa na kupamba pamba tangu mwanzo. Kwa hiyo natumaini kabisa kwenye hiyo 250,000 nina changu kidogo hapa.
Ya, bila shaka, ondoa shaka juu ya hilo.
Yaani ni uhakika kwamba nitapata changu.
Uhakika upo.
Hongera sana sana sana.
Namshukuru Mungu.
Unafikiri una bahati kiasi gani mpaka umebahatika kuwa mshindi wa tatu kwenye hili shindano?
Mimi niseme tu kwamba si kwamba mimi ni bora kuliko wengine, lakini kwa sababu tu ya kuonesha uwezo, lakini pia watu walikuwa wengi, wanaohitajika ni wachache. Wameona kwamba mimi nastahili kuwepo pale ambapo wamenipa. Kwa hiyo siwezi kujisifia sana, lakini namshukuru Mungu kwa nafasi ile niliyoipata.
Okay, una nini cha kuambia ambao wakitaka kushiriki wanakuwa wanahofia, wanaona labda hawawezi kushinda na hivyo? Una kitu gani cha kuambia, kuwapa moyo ili siku nyingine shindano kama hili likitokea waweze kushiriki kwa moyo mmoja?
Mimi nafikiri kwamba cha kwanza ni uthubutu. Watu wathubutu, lakini pia waone kwamba wanaweza, kwamba wasiogope. Unajua, kwa mfano matangazo yalivyotoka, watu walikuwa wanaogopa kutoa ile hela kwa ajili ya kuingia, lakini sisi tuliojua kwamba kwanza ni kujitangaza, lakini pia kutengeneza network. Tuliamua kufanya vile, mwisho wa siku tukapata kile ambacho tumekipata leo. Kwa hiyo wasiogope, wajaribu. Yaani waoneshe kwamba wana kitu cha kufanya. Kwa hiyo wasiogope kabisa, kila kitu kinawezekana.
Mtazamaji, na kama ulikuwa ufahamu, basi huyu hapa ni mshiriki ambaye ameweza kushika na amini nafasi ya tatu kwenye mashindano haya hapa. Lakini pia kikubwa ni kwamba ni mwanafunzi wa hapa DSJ na yupo certificate. Kikubwa ambacho ameweza kubahatika kwa siku ya leo ni kuweza pia kupata scholarship, kitu ambacho wengine wamekosa kwa sababu walikuwa wameshamaliza, wengine ndio wanamaliza, lakini yeye kwa bahati nzuri amepata scholarship. Una nini cha kuambia TABCO?
Oh, nashukuru sana, waendeleze pale ambapo wamefika, kwa sababu ndio mara yao ya kwanza. Unajua kupata scholarship jambo moja, lakini pia kulitekeleza jambo la pili. Mimi naamini kwamba walipoanza pale watakuwa wameona changamoto ziko wapi na wataboresha zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru TABCO kwa jinsi ambavyo wameonesha. Lakini cha pili naamini kwa msimu unaokuja wataboresha zaidi na watu watajitokeza wengi. Wasikate tamaa, waongeze bidii pale ambapo wamefikia.
Hongera sana.
Asante sana.